Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, kipindi pekee kinachofanywa huku tunaelekea kwenye sehemu za kazi, tunaelekea shule, tukiwa barabarani, ambacho kinarushwa siku hiyo hiyo. Ni kipindi wanaita Zungu Daily na Daily Show. Na mada ya kwanza imeisha wakati wa mada pili, na sasa kumbuka kipindi hichi ni cha kuongea masuala ya Tanzania ambayo yapo tujadili, tunajaribu kuangalia mawazo ya Tanzania juu ya masuala tofauti.
Ehe.
Na hili swala la pili Tuma ni zito kidogo, lakini imebidi imefika wakati ambao tunajaribu kuongea na Watanzania kwa sababu kuna kitu kimetokea Uganda ambacho nadhani ni muhimu kwa Watanzania.
Mhm. Zito kidogo lakini lazima lina umuhimu. Mhm. Mhm. Na pia huyu waziri mkuu wa Uingereza alitoa tamko fulani.
Aliotoa tamko. Kwa hiyo sasa tuongee na Watanzania kuhusu, najua mnaoangalia mmeanza kushtukia.
Yeah. Yeah.
Tunaongelea nini sasa hivi?
Tunaongelea mapenzi ya jinsia moja ni haki.
Je, mapenzi ya jinsia moja ni haki na inatokana na kitu fulani ambacho kimetokea Uganda.
Mm. Mm, mm.
Uganda kuna sheria ambayo imetaka kupitishwa ambayo inasema ukikutwa unafanya uhusiano wa aina hii unyongwe na kuuawa.
Yeah. Mm.
Usikie hiyo?
Ndio.
Ukikuta unafanya swala hili unyongwe na kuuawa. Sasa tukasema tuangalie na tuwaulize na Tanzania, je, hii swala likitokea ni haki kuwanyonga, si haki kuwanyonga, washauriwe, serikali iende nao vipi, jamii ichukulie hili swala vipi na kadhalika.
Nako. Mhm. Mm.
Ni swala zito, lakini kama Tanzania lazima tuwaulize Watanzania.
Kwa maoni yangu, si jambo la haki. Kunyonga si adhabu ambayo itafanya watu waache au vipi, ni kinyume cha haki za binadamu.
Mm.
Tatizo lenyewe kwamba jinsia moja hata dini yote hairuhusu.
Ndio.
Sawa sawa.
Ingeanzishwa sheria fulani ya kuwabana, lakini kuwanyonga si suluhisho, ni kuwafunga. Ukiwafunga ina maana kitendo kile hawatafanya.
Utawazidi sasa, ukiwafunga unatatua tatizo gani?
Ina maana wale watu waliotaka kufungwa watakuwa wako separate, hawatakuwa pamoja.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na mada tunayojadili ni ngumu kidogo, lakini muhimu tujadili, tupate maoni ya Tanzania juu ya swala ambalo limekuwa likiongelewa. Watu wa nchi zingine wanataka kubadilisha katiba yetu, masuala haya yako kwenye sehemu zingine, kuna sehemu za East Africa zinajulikana, sio ukienda Mombasa, sio ukienda.
Yeah.
Kwa hiyo swala lipo, lakini sheria yetu ya ndoa, sheria ya SOSPA inazuia hili swala ingawa lipo.
Ah! Mm.
Sasa tumefika wakati Uganda wanataka kusema bwana, sheria hii ipo, lakini tunataka ibadilishwe iwe labda ikiwezekana kunyonga.
Mhm.
Wanataka kujadili. Tuongea na Watanzania kuangalia hilo.
Kwa hakika mtu mume mtu mke inajenga familia.
Mm.
Ukiniambia jinsia moja wanaoana, hii si familia wala hata si maadili.
Serikali kama serikali ingeangalia ni kitu gani cha kufanya kudhibiti hili swala, kwa sababu hili swala halikuanza leo wala juzi.
Sema vijana wa siku hizi sasa siri ya watunzi wanafanya hadharani. Sasa na kufanya hadharani haya mambo, kwanza kabisa ni ushetani umeshaingia.
Kubwa.
Dawa si kunyonga.
Si iwe sheria kali sasa watu wakiona pale
Yaani kama tutakuja kupata rais mchungaji
au shehe
au shekhe,
Mhm.
swala hili ndo tunaweza tukapambana nalo vizuri, lakini kama marais wenyewe ndo hawa hawa,
Sasa rais ana uhusiano gani na swala hili ndugu yangu?
si kiongozi. Rais ndo kiongozi, akiamuru sasa taifa hili mwezi huu twende kuombea hawa watu waache ushetani huu, basi. Maana kuna dini zingine Freemason. Sasa ile ni dini ya kishetani, shughuli zao ndo hizo hizo, wewe utapambana nao ili jambo sio rahisi.
Nafikiri sheria tungezifanya kukazia ni hiyo moja ya kunyonga, sababu kile kitendo
Ha?
Mm.
unachokifanya ni lazima ufe, kwa sababu baadhi ya viungo mwilini unaviziba.
Mm.
Sasa mimi nimeona ni haki kukazia mkazo wa kwamba bora mtu apate nani anyongwe,
Kama wanaotaka kuleta Uganda.
kama unataka kuleta Uganda. Mimi naungana mkono asilimia 75.
Mwenyezi Mungu kwanza aliumba binadamu akiitwa Adam, na ndiyo akaumbwa Hawa
Mm.
Mke wake.
mke wake, pamoja tunakuja miko na nini na nini, lakini ndio haki kuumbwa Hawa kwamba tayari madhari mmekula mti huu ambao mmekatazwa, basi mtazaana, mtakula kwa kutoka jasho, mtavaa kwa kutoka jasho. Na mpaka sasa huko Afrika tunafika kwa ukubwa wingi.
Sasa ni haki yao. Sasa hiyo ni dini.
Wanyonga.
Tukija kikatiba, kisheria, sheria inakataza, lakini watu wanafanya, tunaona.
Mm. Mm.
Kwa nini kwanza, mimi swali langu, kwa nini tumeiachia?
Mm.
Kwa sababu kama sheria ingekazwa kuanzia mwaka huu, hata mzungu asingekuja kutongelea.
Mpaka hivi kufika hali hii. Mm.
Sheria ikaziwe, kwa sababu tangia miaka hiyo sio 62 tu, ni tangia huko nyuma wazee wetu walikuwa wanazungumza mashoga, mashoga ni kuoana kwa jinsia moja.
Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi naungana na wenzetu wa
Uganda.
Uganda.
Tuwanyonge.
Anyongwe afe. Sio kunyongwa anyongwe mpaka afe.
Mungu aliyetuumba hakuruhusu hicho kitu. Kuna wengine wanaamini kwamba binadamu ametokana na nyani. Huyo nyani ambaye tumetokana naye hafanyi hayo mambo. Huyo nyani. Hamna nyani anayempanda nyani mwenzake ambaye ni jinsia moja, hayupo. Hasa mambo tunajifunza kutoka wapi? Issue ni kwamba hizi mambo za kusema kwamba ni haki, hakuna haki kama hiyo. Haipo. Ni ushetani na uibilisi mkubwa. Sasa kama kuna namna ambayo itakuja watu wakawa na wiwa kabisa kwamba hichi kitu kisiwepo, itakuwa uthibitisho. Kumnyonga mpaka afe ndio haki yake.
Mpaka afe huyu hapa.
Kunyonga si haki. Kwa mimi narudia tena, kuwafunga, kuwa separate.
Kwa mfano kama wewe bado kijana, bado mdogo, au ungekuwa wewe ni mtoto wangu, nimekuzaa, na kuja kusikia unafanya kitu kama hicho, wewe kama mzazi utajisikia vipi kwa mtoto wa kiume?
Mimi kwangu mimi nitajisikia vibaya sana, sababu siungani mkono na mambo hayo.
Na kuweka jela ya nyumbani.
Alafu yule mtoto utakuwa unamweka katika grupu lipi?
La mashoga.
La mashoga, utakuwa pale ndani akija na dada zake.
Bado ni damu yako, bado
Kwa hiyo utamkataa mama?
Unasikia?
Ah, wewe bado ni mwanao huyu.
Sawa, ni mwanangu, lakini wewe utakuwa unajiweka katika position gani mwanao akiwa katika design?
Utasikitika, lakini ndo Sasa unasema tumnyonge?
Ndio hivyo hali halisi. Mtoto wako.
Kama ni mwanao.
Unapopita mitaani unanyoshewa vidole.
Sawa.
Tumnyonge.
Alafu ukiangalia baba au mama, familia haina shida, kila kitu kipo pale nyumbani.
Tumnyonge.
Naona.
Tumnyonge mtoto wako.
Nafikiri mimi nasema kama mimi kwa kweli.
Mtoto wako ungeruhusu amnyonge?
Kwa kweli mimi hata akifa.
Mama, yamekuwa hayo.
Jamani, no.
Usifurahie jamani.
Ngoja, kwa sababu gani? Unasikia? Kwa sababu watoto wetu wengine wanaiga. Unasikia?
Kuna kuiga tena?
Watoto wetu wanapokwenda kusoma, unasikia magrupu Magrupu haya.
Boarding school haya.
Watoto wengine wanajifunzia huko. Tunaongea hivyo vitu vingine tunaviona. Ila kwa sababu ni mtoto wa fulani, kama nitakuwa nimeshibana na wewe nitakwambia bwana, hebu kwanza mchunguze mtoto wako hivi na hivi. Lakini kwa sababu wazazi wa sasa hivi ukimwambia mwanao anafanya hiki anakuweza kuja juu.
Mimi kama mimi, ushauri wangu ni maombi.
Maombi.
Wala sinyongwe mtu hapa. Kama kuna watu wanaweza kufanya counseling ya watu wanaovuta madawa ya kulevya wakaacha, na hawa nao wanataka counseling tu.
Ndio.
Wapendwe, waambiwe wao ni wanaume na waambiwe majukumu ya
Hata wanawake, hii tunaongea jinsia mbili, hata
wanawake na wanaume.
Na wanawake waambiwe kwamba wao ni wanawake. Kwa nini wanawake watake wanawake wenzao?
Sababu hao watu wengine hawakusudii, wengine ni shida, wengine ni walivyozaliwa. Sasa ni maombi tu. Sababu kuna wengine wanazaliwa hivyo.
Hizo ni kashfa za kukashafu Mungu.
Kwa
sababu Mwenyezi Mungu hawezi kuumba tukawa na homoni.
Kwa hiyo unaona Kwa hiyo unaona kwamba mtu hawezi kuzaliwa hivyo.
Kwa hiyo sio Mungu yule.
Kwa homoni hizo, mimi naamini tuka sijui, lakini kama mimi ni mdogo sana na toka nimezaliwa kusikia kwamba mwanaume amezaliwa kwa na kuwa hivi kutotumika.
Ametaka. Kwa hiyo ni wanataka tu wenyewe.
Hiyo ni kitu kujitakia.
Sasa kama kuna wanaume wanafanya hivi na kuna wanawake wanafanya hivyo, watafute magereza yao, mwanaume mchukue mpeleke kwa mwanamke, wafunge. Basi
Wanyoke, yaani
Wanyoke, wakae pamoja.
Mimi nafikiri hilo swala silo sasa hivi kusema kumpeleka polisi kumfunga. Pia michezo sasa hivi ipo magerezani. Tuelewe kabisa.
Sana.
Unaweza kumkamata huyo mwenye kitendo kufanya kitendo kama hicho akapeleka kule kwa
Umempeleka paradiso.
Umempeleka paradiso.
Ndio hiyo unafunga mwanamke na mwanaume.
Hata ngoja basi nikwambie kaka, hata maombi. Maombi hata kama ukiwa ni mgonjwa nikwambie ukweli, nenda hata hospitali huyu alio mahututi. Unaweza kumwombea kama hajameza paracetamol apone.
Kwa paracetamol ni panga au kunyonga.
Yani wewe mnafikiri hiyo swala la kwamba kumuondoa kabisa. Kwa sababu unapofanyia kitendo kama ni mtoto wa kiume, jua kabisa wewe kwenda kushiriki na mkeo hutaweza. Sababu ameshakuua. Wewe ni bora umaliziwe moja kwa moja ujue haupo.
Mimi nionavyo, kwa sababu hili swala limedumu kwa muda mrefu
na liko dunia yote,
na kwa kweli mimi niko pale pale mtangazaji kwamba
lakini kuua shekhe ni dhambi kwenye Mwenyezi Mungu.
Pamoja ni dhambi, lakini kwa kweli iwe
Kwenye Qur'ani imeandikwa hiyo.
Nasema kuua kwa kweli mimi nasema sio, haikuandikwa.
Kwa nini tuue? Kwa nini tuue? Ukiua itasolve vipi? Itasaidiaje tatizo? Kwa sababu hapo tunatafuta suluhu.
Lakini kumbuka hata maandiko yanasema kikutiacho kikwazo, hata kama ni jicho lako litoe.
Kwa hiyo sasa yule sio kumuua,
Lakini la kwako.
Ni la kwako, yani hata kama linakutia kikwazo,
la kwako mwenyewe.
Litoe.
litoe, lisiendelee kutia kikwazo.
Sasa yule yuko kule Sinza anakaa Kinondoni, wewe unakaa Magomeni.
Imagine anaweza kawa ni ndugu yako akafanya kitu kama mama alivyosema, ni mtoto wako au ni ndugu yako, utajisikia vipi?
Sasa wewe, yeye anajitoa mwenyewe,
Kwa hiyo tuwaje?
Ni
Ngoja ngoja ngoja.
wewe sio kazi yako.
sahihi kuondoa kuozesha ile familia ni kumuondoa.
Sasa very good. Tuwaje? Sawa, mnaosema waadhibiwe adhabu ya kifo. Tuwaue vipi? Ende mahakamani wakishakuwa proved au tukimuona pale tumpige mawe, ifanywe vipi?
Maana ile neno linaloitwa fumanizi umenikuta katika kitendo kile pale, nikiwa mimi ndio mmoja wapo pale pale, nafikiri univisaulishe pale pale.
Aha. Pale pale. Tumefika mwisho wa mada ya pili na mwisho wa kipindi cha Minibuzz.
Yeah.
Ni swala ambalo zito na najua nyie mnaotazama kipindi hichi mnabaki mnaendelea kujadili, lakini imefika wakati ambao tuongelee.
Mm. Mm.
Miaka mingi wazee wamesema ilikuwepo, yako chini ya carpet, tumekasirika, tukaongea alivyoongea huyu waziri mkuu wa Uingereza, tukasema hatutaruhusu kwa kitabu.
Mm. Yeah.
Sawa, ni vizuri, lakini haya mambo yapo.
Yapo yanafanyika.
Kwa hiyo imefika wakati tumwamini Mungu. Mimi naamini sana tukiswali, tukiomba Mungu, tukifunga, tukipiga dua la heri msikitini, lolote tunahitaji kufanya litaweza kusaidia na kupunguza hili swala.
Ni kweli kabisa. Mm. Mm-hmm.
Na pia kingine kuua, sasa hapo ndo pagumu.
Kweli kabisa.
Na niko katikati. Saa ingine
Yaani mi sipo hata katikati, niko huku kabisa.
hautaki kuua wewe.
Hiyo sio suluhu,
Basi mimi sijasema tuue, lakini ni mawazo ya Tanzania.
sio suluhu, lakini yeye ni mawazo ya wananchi.
Mada ngumu hizi.
Mm-hmm.
Anyway, tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz kwa leo, lakini kabla hujaondoka utu add kwenye Facebook, utufollow kwenye Twitter, na pia kama unaangalia unatumia YouTube, uangalie clips zetu kwenye YouTube.
Yeah.
Kwa leo tumemaliza. Hii ni Minibuzz.
Toa hoja.
Toa hoja.